Naam, karibu mtazamaji, tuzungumze tamthilia, tuzungumze maigizo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Leo nataka nikuletee habari njema kwa wale wapenzi wafuatiliaji wa movie za James Bond na mwigizaji kama Aaron Taylor pamoja na Johnson. Wao wanatarajiwa sasa kuwa James Bond wa saba. Sasa mwigizaji wa filamu Aaron Taylor-Johnson anatarajiwa kuchukua nafasi ya Daniel Craig kuwa James Bond wa saba, jasusi wa upelelezi anayetambulika kwa namba 007 kwenye shirika la kijasusi la MI6 la Uingereza. Jina la Aaron Taylor-Johnson ndilo limebamba kwenye vyombo vya habari vya Uingereza, tofauti na majina mengine likiwemo la mwigizaji mweusi Damson mwenye umri wa miaka 32 aliyeigiza kwenye filamu za Snowfall na Black Mirror. Tangu filamu za James Bond zianze zaidi ya miaka 50 iliyopita, hakujawahi kuwa na James Bond mweusi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uingereza, Taylor-Johnson atasaini mikataba wiki hii kwa ajili ya kuanza jukumu la James Bond mpya, akiigiza kama jasusi mwenye namba ya utambulisho ya 007. Taylor-Johnson mwenye umri wa miaka 33, baada ya kusaini mkataba ataanza kuigiza akiwa na waigizaji wengine kama vile Cillian Murphy, Idris Elba, Henry Salvia na James Norton. James Bond ni jasusi maarufu mwenye utambulisho wa namba 007 akiwa na sifa za kupenda utani, jasiri, mwerevu, mwenye haiba, kuthubutu, hamasa, sio tu mtu wa kulialia, mjuzi wa kutumia vifaa vya kazi kama magari, saa zenye mabomu na mwenye upendo kwa wanawake. Taylor-Johnson ambaye ni nyota wa filamu za Kick-Ass ametajwa ndiye anayeweza kuwa James Bond wa saba baada ya Craig ambaye amekuwa mpelelezi maarufu kwenye filamu hizo kwa miaka mingi akitumia namba ya utambulisho ya 007. Mwigizaji wa filamu za ajabu Taylor-Johnson ndiye anaelezwa amepata kazi hiyo kuwa jasusi namba 007, nafasi iliyokuwa ikichezwa na Daniel Craig, imeelezwa katika gazeti la The Sun la Uingereza katika wiki hii. Craig mwenye umri wa miaka 56 ameacha jukumu la kucheza kama James Bond mwaka 2021 baada ya kuigiza filamu tano kwa zaidi ya miaka 16 na filamu yake ya mwisho ni No Time to Die. Hii ndio habari njema kwa mashabiki wa Idris Elba ambaye yeye ni mweusi pia atashiriki katika movie hiyo ya James Bond. Kwa hiyo wale ambao wanamsupport na wafuatiliaji wa movie zake tutarajie kumuona James ama Idris Elba akiwa tofauti katika movie hii. Kumbukwe tu ni movie ambayo ipo katikati, kuna mapigano kidogo, kuna uchekeshaji, kuna mapenzi, kuna masiala mengi katika movie hiyo. Hii ni VOT Media. Usisahau tu pia hapa kwetu tuna tamthilia kadha wa kadha ikiwemo Siri ya Moyo ambayo tayari ipo katika YouTube channel yetu hii hii. Hakikisha tu una search Siri ya Moyo ili upate kutizama kile ambacho kimeigizwa na Waafrika, kimeigizwa na Watanzania haswa kutoka jiji la Mwanza, namna ambavyo wameonyesha ufundi wao wakiongozwa na Mwalimu Ng'ong'o. Asante sana. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Kwa heri na bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.